Wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza imeliomba shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu duniani UNFPA kuipatia wilaya hiyo msaada wa namna ya kudhibiti ongezeko la watu ili ukuaji wa idadi hiyo uendane na huduma mbalimbali za kijamii. Mkuu wa wilaya hiyo Estomih Chang'a ametoa ombi hilo na kuongeza kuwa wilaya hiyo ina wakazi 390,000 katika kilomita za mraba 640. Amicus Butunga kutoka Mwanza ametutumia ripoti kamili.
Wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza inakabiliwa na ongezeko kubwa la watu na hivyo kuifanya kuwa miongoni mwa wilaya zenye kiwango kikubwa cha msongamano wa watu nchini. Mkuu wa wilaya ya Ukerewe Estomih Chang'a amesema kuwa wilaya hiyo hivi sasa ina zaidi ya watu 390,000 wanaoishi kwenye eneo dogo la kilomita za mraba 640 ambalo ni sawa na 10% ya eneo zima la wilaya.
Sasa hivi tunaweza tukawa na watu wanaofikia tunakisia kwenye 390,000, tunaweza tuka approach hata kwenye 400,000. Kwa hiyo utagundua kwamba Ukerewe ina eneo dogo, lakini idadi ya watu ni kubwa, ile wanaita population density ni kubwa kulinganisha na maeneo mengine.
Akizungumza na TBC, Chang'a amebainisha dhamira ya serikali ya kutumia ongezeko hilo la watu katika kuongeza uzalishaji ili kukuza uchumi.
Tunaweka mkakati kwamba hawa watu wanaoongezeka basi tuwapangilie ili wazalishe, lakini vile vile ongezeko la watu una create soko. Hatuna maana ya kupunguza watu, hapana. Huwezi kupunguza watu, ila kuwa na mpango mzuri wa ongezeko la watu ili hao watu wawe, maana watu ni manpower. Hakuna mtu anayekataa manpower, isipokuwa manpower ifanye nini? Izalishe.
Mkuu huyo wa wilaya ya Ukerewe ambaye ameteuliwa hivi karibuni kushika wadhifa huo akawa na rai kwa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu UNFPA.
Kwa hiyo tutawasiliana na wenzetu wa UNFPA ili nao waweze kutusaidia katika control ya idadi ya watu, lakini vile vile kuhakikisha basi hawa watu tulionao, binadamu tulionao, wanapata kwanza uchumi mzuri, wanapata huduma za jamii za kutosheleza, lakini vile vile na wao wanazalisha.
Halikadhalika amewataka wananchi kutimiza wajibu wao kwa kufanya kazi kwa bidii, ikiwa ni pamoja na kuwafichua watu wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu ukiwemo uvuvi wa kutumia zana haramu ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria.
Kila mtu atekeleze wajibu wake. Serikali itekeleze wajibu wake, lakini na wananchi nao watekeleze wajibu wake. Tuepukane na masuala haya ya kulalamika. Mimi naamini swala la hapa kazi tu sio kwa watumishi wa serikali peke yake. Mheshimiwa Rais ana maana kuanzia mwananchi wa kawaida mpaka sisi viongozi. Kila mtu atekeleze wajibu wake.
Amicus Butunga, TBC, Ukerewe, Mwanza.
Kutoka